Sio hiyo tu, nimewasaidia wengi na sasa ni zamu yako kusaidiwa, na nikikutazama wewe kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana, wewe ni mkubwa kumpita yule. Kwa hiyo nikikufanya kama nilivyomfanya huyu, utakwenda mbali sana. Nika Google nikaona pia na wao wapo kwenye kundi la Devil Worshippers. Akaniambia sikiliza, hiyo haitokuzuia kulitaja jina la Yesu. Utalitaja jina la Yesu, utaendelea kuhubiri, maana nimewasaidia wengi. Nishawahi kuisikia Illuminati. Sasa Illuminati mimi kwenye masikio yangu ilikuwa ni neno geni. Kaambia umewasaidia wakina nani? Akajaribu kunitumia picha
Za watu ambao wamewasaidia.
na video ambazo wakati wanafanywa inaitwaje kwa Kiswahili consecration, wakati wanawekwa wakfu, si ndio hivyo? Yani wakati wanawekwa wakfu katika hicho chama na kupewa nguvu na nini. Kwa hiyo akawa ananiambia kama huyu kama huyu. Sasa mimi kwa hii kazi inayofanyika ni gharama kubwa sana, ila gharama zote ndugu yako ameshakulipia. Sharti la kwanza linasema ukishaingia huwezi kutoka.
Bana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, na kukaribisha kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Container. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 12 2024, ambapo container letu litafunguliwa na Pastor Philipo. Ana mambo mengi sana ambayo amepitia magumu kwenye huduma yake ya kiroho. Ni madude gani ambayo amekutana nayo ambayo ameamua leo kuja kutufungulia kwenye container? Pastor, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Za utokako?
Njema kabisa, mvua tu.
Mvua inanyesha sana.
Zinanyesha. Imenyesha sana.
Baraka hizi lakini.
Kabisa, baraka za mwezi wa 12 hizi.
Kwenye container kama kawaida yetu, container ni jipya kabisa.
Ndio.
Limetoka nje na linatarajiwa kufunguliwa sealed yake na uweze kutufungulia mzigo uliokuwa ndani tuweze kufahamu ni wa aina gani.
Sawa.
Karibu, funguo nimekupa wewe.
Sawa sawa, asante, niko tayari kulifungua na sasa nalifungua rasmi. Mimi kwa majina naitwa Philipo Rwendela Gregory, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba. Mimi ni Muhaya, lakini kwa sasa ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu, niko hapa hapa Dar es Salaam Chanika, niko Chanika mwisho kule. Ninayo mambo mengi nitajaribu kuyaweka vizuri ili kila mtu apate kunielewa, na naamini kupitia story basi kuna mtu ataweza kusaidika na kuna vitu utaweza kuvitambua. Mimi nimeanza kuwa mtumishi toka mwaka 2016 nilipokuwa nimemaliza chuo kikuu. Toka nikiwa sekondari kidato cha 5 cha 6, ukifika pale Jitegemee, ambao wamesoma Jitegemee, nilikuwa mtumishi, nilikuwa naombea watu, Mungu anawaponya, anawafungua. Lakini pamoja na utumishi huo, hapo kipindi cha nyuma kidogo, kabla ya kufahamu habari za wokovu, tulipitia mambo mazito sana nyumbani kwetu. Tulikuwa tunalogwa na tulihangaika sana, lakini mwisho wa siku tukaja kupata msaada kutoka kwa mtumishi wa Mungu mmoja hata ambaye hajulikani kwa mtu, akaja kutuombea. Nyumbani kwetu pale kulikuwepo na vitu vilikuwa vinagonga nyumbani, nyumba ilikuwa inatikisika, usiku unalala unakuta umechanjwa chale, usiku unalala unakuta hauna nguo, nguo zimepotea. Baada ya mwezi unaona nguo na unazikuta tu zimetundikwa juu. Kwa hiyo kulikuwepo na mauzauza ambayo sina namna ya kuyaeleza, lakini mwisho wa siku waganga wakashindwa. Tukakutana na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Hermes, akatuombea vizuri, tukapona. Kuanzia hapo mimi nikaamua nifuate hiyo njia. Kwa hiyo nilivyokuwa nimemaliza chuo, kule chuo kuna rafiki yangu ambaye nimesoma naye ambaye alikuwa anapenda sana utumishi ambao nilikuwa naufanya. Yule mtumishi alikuwa anavutiwa na kile ambacho nilikuwa nakifanya, maana Mungu alikuwa ananitumia sana, naombea watu wanapona, na naamini miongoni ni mwa watu ambao nimesoma nao wananifahamu vizuri kile ambacho nazungumza, ambao nimesoma nao kidato cha 5 cha 6, ambao nimesoma nao chuo. Lakini wako watu wengi ambao wamefika kwenye huduma yangu pale Chanika, wakitoka kila kona ya hapa Dar es Salaam, wakija pale kwa ajili ya kupata maombezi bure kabisa. Sasa wakati tukiwa chuo, kuna mtu mmoja alikuwa ananipenda sana, nikawa nimemfundisha utumishi, tukawa tunafunga vizuri, tunaenda, japokuwa yeye alikuwa asomi chuo ambacho nilikuwa nasoma, alikuwa anasoma chuo jirani. Basi baada ya kumaliza chuo, kila mtu akatawanyika, unavyojua maisha.
Mimi nikawepo hapa Dar es Salaam nikiwa naishi Sinza hii Kumekucha, lakini nikiwa nalala hapa hapa hapo tu chini. Baadaye nikawa nimeanzisha huduma pale Mabibo, sehemu inaitwa nikaribia na sekondari ya Loyola nadhani, Mabibo msikitini pale. Fanya huduma, lakini mazingira yalikuwa ni magumu sana sana, sijawahi ona. Ile huduma nikaiacha, nikawa nimeenda mkoa wa Kagera, wilaya moja inaitwa Muleba. Fika Muleba pale kuna mchungaji alinipokea, tukafanya huduma. Baadaye nikawa nimeanzisha huduma mimi kama mimi, nikatumika pale. Wakati natumika mwaka 2018, yule rafiki yangu akawa amenitafuta, amenipata Facebook, nikaona namba ngeni ananipigia, ananiambia mtumishi, habari za siku salama. Alikuwa ananiita kaka, kaka, habari za siku salama, mbona umepotea, vipi maisha? Toka huko kijijini bwana, huduma yako ni kubwa, chomoka huko kijijini rafiki yangu. Nikamwambia sasa nachomokaje? Kiukweli nilikuwa nimeshatamani maisha kurudi Dar es Salaam. Japokuwa kipindi niko Dar es Salaam nilikuwa ninasto sana. Ujue unapokuwa kijijini kuna unafuu wa kula, uhakika wa kula unao, kwa sababu vyakula sio gharama, ninaletewa bure. Kwa hiyo akaniambia na kutumia nauli, funga safari uje kanisani kwangu ufanye semina. Nikafunga safari kutoka Kagera, ilikuwa siku ya Jumatatu. Jumanne nikafika mahali hapa, kipindi hicho stand ilikuwa Ubungo. Nikashuka Ubungo, nikampigia simu akaniambia na kutumia hela ya hoteli, tafuta hoteli unayoweza. Alinitumia pesa nyingi, alinitumia karibia 150,000. Sasa mimi nikafikiria kipindi hicho nimeshamaliza miaka mitatu sijawahi kumiliki hata 50,000. Akasema hii pesa kubwa sana. Nikaamua nichukue ile hela, nikalipia guest moja shilingi 15,000 njia ya kuelekea Tandale ukitoka Vatican pale. Nikalipia pale nikalala. Asubuhi kaja kanichukua kanihamisha hoteli nyingine nzuri zaidi ambayo ilikuwa nalipa 130,000 kwa siku. Basi nikawepo pale. Lakini alivyonipokea ni mtu ambaye alikuwa ana story na mimi. Yaani kama mtu ni rafiki yako umekuja kukutana naye miaka mingi, unakutana naye kuna kuwepo na hali ya furaha. Unamfurahia, unasema za siku rafiki, lakini yeye tu tulisalimiana tu kivyepesi vyepesi. Baadaye hakuzungumza kitu chochote, akanifikisha pale hotelini. Hotelini pale kulikuwa na kila kitu unachotaka, kwa sababu alikuwa amelipia kila kitu. Jumatano nilitegemea kwamba tutaanza semina ya neno la Mungu, haikuanza. Alhamisi kanipigia simu akasema jiandae Ijumaa uje kanisani kwa ajili ya kufundisha viongozi. Ijumaa ikafika, akaja akanichukua. Kwa kweli alikuwa na maisha paka nikawa namuuliza, kaka, umefanya fanyaje mpaka unakuwa na magari? Kwa sababu gari ambayo alikuja kunipokea siku hiyo ananihamisha guest moja kunipeleka hotelini, sio ambayo alikuja nayo pale hotelini kunipeleka kanisani. Akaniambia usijali, na wewe utakuwa kama hivi. Tukaenda pale nikahubiria viongozi. Of course nilipofika, mtu unapokuwa umetoka kijijini umechakaa, nguo chafu, yani zimepauka, ukijiangalia wewe na wale unaona kuna tofauti mkubwa sana. Basi bwana, nikawa nimefanya semina pale ya viongozi, nikaondoka, akanirudisha hotelini. Alikuwa ananiacha getini, kaka, tutawasiliana, jiandae Jumapili utahudumu. Basi kwa sababu nilikuwa nahubiri, kuna naye tafsiri. Jumapili ikafika, nikajiandaa nikahubiri. Lakini wakati nahubiri, watu ambao wanafahamu mambo ya kiroho wanayajua, nilikuwa sina mpenyo, yani ninajisikia kabisa kama mahubiri yanagonga. Kawa najiuliza kuna nini hapa? Kuna nguvu gani ambayo inajaribu kunizuia? Basi kwa kawaida mimi popote napohubiri naombea watu. Mimi Mungu alichonitia ni kuombea watu. Hata ukiingia kwenye YouTube yangu utaona shuhuda na namna Mungu anavyoponya watu kabisa. Sasa mimi siku hiyo sikujisikia kuombea mtu yeyote. Nikawa nimemaliza. Baada ya kumaliza akawa amenirudisha. Akaniambia kesho asubuhi uje nikupeleke nyumbani. Basi ikumbuke hapo amelipia gesi kwa sababu itakuwa nisafiri Jumanne, siku ya Jumatatu ndo pesa inaisha pale aliyokuwa amelipia. Basi ikawa Jumatatu asubuhi saa 1 hivi akaja akanichukua akanipeleka kwake. Atukiingia ndani tu alikuwa ananionyesha, nikakuta magari mengi sana.
Ana magari si chini ya magari 7 nyumbani kwake pale getini pale.
Nyumbani kwake hapo.
Swimming pool nini, yani pako vizuri.
Nyumba nzuri.
Nyumba nzuri, mpaka kanajiuliza jamani, haya maisha anafanya fanyaje mpaka anamiliki vitu kama hivi?
Na huyo rafiki yako pale ulipokwenda nyumbani kwake alikuwa na mke na watoto au ulikuta pakoje?
Hapana, hakuwa na mke. Hakuwa na mke. Nilimuuliza mke vipi, akasema si unajua wanawake wa siku hizi na vitu kama hivyo. Na mimi kipindi hicho nilikuwa sijaoa.
Okay.
Basi akanitoa pale, akanirudisha hotelini, akanipa bahasha 3. Bahasha moja ilikuwa na shilingi 800,000, lakini hizo nikuja nikujua baada ya kuzifungua. Akasema hii bwana ni kwa ajili ya huduma uliofanya, nyingine ni kwa ajili ya nauli, nyingine ya kula njiani. Lakini akachukua 150,000 kanipa ili nilipie pale hotelini. Akaniambia Jumanne yeye anasafiri anaelekea Botswana. Kwa hiyo mimi alivyoniacha pale, lakini akaniambia kuna mtu atakutafuta, kuna mtu atakupigia, utakupa maelekezo, huduma yako itakwenda vizuri. Nikawa nasubiri, japokuwa sikuwa na mashaka sana, ila kama mashaka yanaanza kuniingia
Na kwa nini mashaka alianza kukuingia?
kwa sababu ya ule yani ali keep distance, kwamba mtu hajaonana siku nyingi, lakini muda wote hata akiwa kwenye gari anaendesha na kupeleka kanisani, yeye tu ni simu inakata hii anapokea. Yani hatuna kitu cha maana ambacho tulizungumza. Lakini pia zile mali zilikuwa ni nyingi sana ukilinganisha, tulikuwa tumeachana kama miaka 3, ameshakuwa na mali nyingi sana.
Okay.
Na yani nikawa nashangaa kwamba kuna nini sasa.
Au kupata shauku kwa alivyokuambia kwamba kuna mtu atakupigia?
Nilipata shauku sana na nilikuwa namsubiri huyo mtu, kwa sababu mimi naamini hakuna binadamu anayependa kubaki kwenye umaskini.
Nini kilitokea? Ulipigiwa au kupigiwa?
Sasa hiyo Jumatatu aliponiacha pale, mimi sikulala pale, nikachukua ile kwa sababu ilikuwa kama 100,000, na mimi nilikuwa nina struggle huko kijijini nikitafuta pesa walau ninunue hata vispika viwili, kwa sababu tulikuwa tu tunapiga makofi. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja ni budget pesa, nikachukua hiyo 150,000 nikahama pale, nikaenda nikalipia pale ile gesi ya kwanza ambayo nilikuwa nimefikia. Basi Jumanne safari ikaanza ya kuelekea Kagera. Unavyojua tulivyokuwa tukienda, tulikuwa tunaishia Kahama, mlikuwa mnalala Kahama. Siku hiyo magari yalikuwa yanatembea usiku kucha. Kahama ikifika saa 11 alfajiri mnaamka, mnaanza safari. Saa 5 nikawa nimefika wilaya moja inaitwa Muleba kabla ya Bukoba mjini. Kashuka Muleba nikaenda nyumbani kwangu nikaoga. Siku ya Jumatano ilikuwa ni Jumatano ya ibada. Nikaenda ibadani, watu wakafurahi kuniona. Nikiwa nasubiri simu kwa sababu yeye ameshasema yuko nje. Alhamisi, kwa sababu mimi nilikuwa naamka asubuhi na mapema naenda kanisani, kwa sababu ndio kazi yangu ambayo Mungu alikuwa amenipa. Nikaenda pale kanisani, nikasikia mtu anapiga simu anajiita dokta fulani. Alikuwa na sauti ambayo sijawahi kuisikia, kwa na sauti nene, yani kama vile mtu ambaye anaongelea kwenye mtungi. Akaniambia nimepewa taarifa na ndugu yako fulani fulani, kama akamtaja jina vizuri, kama unavyomjua mimi ndo nimemsaidia, na sio huyo tu, nimewasaidia wengi, na sasa ni zamu yako kusaidiwa, na nikikutazama wewe kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana, wewe ni mkubwa kumpita yule.
Akamtaja jina
Kwa hiyo nikikufanya kama nilivyomfanya huyu, utakwenda mbali sana. Sasa nikawa na shauku kwamba nikamuuliza unafanyaje? Akaniambia ulishawahi kuisikia Illuminati? Sasa Illuminati mimi kwenye masikio yangu ilikuwa ni neno geni. Nikamwambia sijawahi kusikia, nikakata simu, nikaingia Google. Kipindi hicho nilikuwa natumia Tecno K7. Kuna mtu mmoja alikuwa amenibariki. Kwa hiyo nikaingia nika Google, nikaona pia na wao wapo kwenye kundi la Devil Worshippers. Akaniambia sikiliza, hiyo haitokuzuia kulitaja jina la Yesu. Utalitaja jina la Yesu, utaendelea kuhubiri, maana nimewasaidia wengi. Nikamwambia umewasaidia wakina nani? Akajaribu kunitumia picha
za watu ambao wamewasaidia.
na video ambazo wakati wanafanywa, inaitwaje kwa Kiswahili, consecration, wakati wanawekwa wakfu, si ndio hivyo? Yani wakati wanawekwa wakfu katika hicho chama na kupewa nguvu na nini. Kwa hiyo akawa ananiambia kama huyu kama huyu. Sasa mimi kukua kwangu kote nilikuwa siamini kama kuna mtu ambaye anaweza akaitumia Biblia kuhubiri wakati anamtumia shetani. Nilikuwa siamini kabisa.
Ikaniwia kama kitendawili, akaona kama siri, akasema sikiliza, hii kazi inayofanyika ni gharama kubwa sana, ila gharama zote ndugu yako ameshakulipia. Sasa nikwambia anasafiri, nikasema ndio, gharama zote ameshamaliza, kwa hiyo wewe uwe na amani. Akasema sasa nakutumia masharti hayo yasome, ukikubali nikwambie jambo gani linafuata. Akatuma masharti 11 Illuminati. Sharti la kwanza linasema ukishaingia huwezi kutoka, ambayo ninayakumbuka. Nayakumbuka tu machache. Sharti la pili wakasema usiwe na huruma na mtu yote anayekudhihaki. Usiwe na huruma. Naelewa vizuri. Yani kwa sababu shetani hana huruma. Shetani ni mtu ni jitu moja katili sana. Hana huruma na binadamu yeyote. Kwa hiyo akasema usiwe na huruma, mtu akikudhihaki unaweza kumfanya kitu chochote. Na ndio maana watumishi wa upande wa pili, sifa ya mtumishi wa upande wa pili, yani ambaye hayuko upande wa Mungu, ni mtu asiyekuwa na huruma, asiyekuwa na huruma na watu. Anaweza akawapiga watu pesa. Unaweza ukamleta mgonjwa anaumwa, yuko vibaya, labda amezunguka hospitalini imeshindwa, unafika pale nakwambia nataka milioni 5 ili mgonjwa wako apone. Nataka nikwambie huo sio utumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu ana huruma, kwa sababu kile kitu amepewa na Mungu wala hajakigharamia. Kwa hiyo sharti namba 3 wakasema ni hakuna kafara ya binadamu, lakini huo ni uongo. Sisi kwenye Biblia tunasema shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Wanasema nitakuwa nachinja mbuzi au ng'ombe tarehe fulani, tarehe 14 mwezi wa 9, watu wanakula kanisani. Yaani inakuwa ni kama sherehe, kama anniversary fulani. Lakini namba inayofuata akasema kuna nitatakiwa nichague vazi kama jeupe au nyeusi, nitakuwa nalivaa siku maalum ambayo wao watanipa. Na ndio maana ukifuatilia kuna watu fulani ambao unakuta ni mtumishi yupo kwenye imani, lakini siku fulani lazima ivae hiyo nguo. Yaani unakuta rangi hiyo hiyo ameivaa. Unaona? Lakini namba nyingine wakasema nitakuwa nina chumba maalum ambacho natakiwa niwe ninaabudu, maana yake ninamwabudu huyo Lucifer. Lakini kitu kingine wakasema, mganga akasema hapo ninapopaangalia kwenye ulimwengu wa roho utatakiwa ununue ng'ombe mweusi, na huyu ng'ombe jamaa amesema anatoa hela, kila kitu, mimi nilikuwa sigharamii chochote. Tutakuja kumzika pale kanisani, hakuna atakayetuona. Kuna nguvu tutaachilia, hata kama mtu aliplani kupita hiyo njia hatopita. Tutamzika pale, tukishamzika ataingia ndani, atafanya mambo yake anayojua. Akasema kuanzia hapo utakuwa na watu wengi hajawahi tokea. Lakini sharti ambalo lilikuja kunishtua kidogo, nikapata kama ufahamu walivyosema nitume majina ya baba na mama. Nitume majina ya baba na mama.
Na walisema majina hayo ya kwa sababu gani?
Kwamba waangalie wapi nyota yangu inaangukia. Unaelewa vizuri? Sasa ndo kama ufahamu unafunguka kwamba nisije nikamtoa babangu kafara, nisije nikamtoa mamangu kafara. Nikamwambia hapana bwana. Yaani wakati nasoma nikasema hapana, hawa jamaa sio watu wazuri. Lakini nafsi nyingine inaniambia si kubali, kubali tu. Mbona amekuhakikishia huyu na huyu, kubali tu. Ilitumia kama dakika 20 kuzunguka huko, ananipigia simu sana. Kuna kitu ilikuwa nimekisahau. Wakati alivyoona nina wasiwasi, akasema ngoja nikupigie video call kama utaogopa. Akaniambia utachagua kama utapewa pesa za majini au hiyo Illuminati, kivyo vyote. Ile utakuwa na pesa, utakuwa na nguvu kubwa sana ya ushawishi. Akanipigia video call. Wakati anapiga video call, anapiga akiwa chumbani. Naona yani ulishawahi ona magodoro yamepangwa chumbani. Ndo sasa vitita vya pesa vimepangwa mpaka kule juu, kumi kumi, pesa mbalimbali ziko pale. Akaniambia sasa utachagua. Kweli ghafla nikasema hapana, haiwezekani. Nikakata ile simu nika block. Wakati nakata simu na block, pale pale yule rafiki yangu anapiga simu tena.
Tena ambaye kakulipia kila kitu na okay.
Yule rafiki yangu sasa ambaye kila kitu Anasema ha, alikuwa ananiita kaka, ila siku akaniambia dogo, unacheza, unaingia kwenye michezo usiyojua, nitakutafuta hata kwa bastora. Na mimi nikamwambia huwezi ukaniua wewe, au nikamwambia wewe uniwezi kuniroga, huwezi kufanya chochote, mimi nitakutafuta hata kwa bastora.
Kwa nini alisema hivyo
Kwa sababu tayari nimeshajua kila kitu,
kuhusu kipato chake, kazi zake?
kipato chake, kazi zake, vitu gani anafanya, nimeshajua.
Na baada ya kumjibu hivyo alisemaje?
Mimi nikakata simu, sikubishana naye, nikazima simu.
Tukaingia maombi, of course niliita kanisa. Kuna watu ninaongea hapa na wananifahamu. Niliita watu wa karibu pale kwa sababu unajua kijijini kanisa la mahali pamoja, huyu anatoka hapa hapa hapa. Nikawaita, nikawapigia simu, njooni kanisani, wakaja tukafanya maombi. Kufanya maombi ya kubatilisha hayo mambo yasinipate, wasinifuatilie, hata kama ana moyo wa kumtuma mtu aniue asinipate kabisa. Basi wakaja tukaomba. Jumatatu nikawasha simu. Nawasha simu, yule mzee niliyemblock yule aliyesema yeye ni agent. Anapiga namba inaingia wakati nimemblock. Nikakata simu niangalie, au sikumblock, nakuta nimemblock, lakini pamoja na kumblock namba inaingia.
Inaita.
Ujue duniani kuna mauzauza. Yaani shetani ni roho ambayo inaweza ikapenya popote. Hata kama umefunga, wewe ukisikiaga mtu anasema nimekabwa usiku, mchawi anapita wapi wakati umefunga milango? Ni mambo ya kiroho ambayo shetani ni roho, ana uwezo wa kupita popote pale. Kinachoweza kumsaidia mtu ni kuwa na nguvu ya Mungu tu, ndio inaweza ikazuia hivyo vitu. Basi nimekaa pale, hiyo hali ikatoweka, lakini mambo ya utumishi ni magumu. Nikama kutoka pale, nikawa nimehamia Shinyanga. Shinyanga kafanya utumishi kanisa moja kubwa pale. Nilikuwa nazunguka kama mwinjilisti na mtume. Baadaye sauti ya Mungu ikaniambia rudi Dar es Salaam, nikaja Dar es Salaam, nikaanzisha kanisa tena. Yaani hapo ninaanzisha kwa makanisa kote, nikaanzisha kanisa sehemu inaitwa kwa Mkua, njia ya kwenda Bonyokwa pale Ubungo, nikaanzisha kanisa. Mambo yalikuwa magumu sana. Lile kanisa nikalifunga. Nikaenda nikarudi Mbeya, kaenda Mbeya. Nimekaa Mbeya pale mambo hayaeleweki, nikarudi tena Dar es Salaam. Kaanzisha kanisa Gongo la Mboto, sehemu moja Urongo ni B kule inaitwa kwa Bibi Pepeteka, Mwembe Supu huko kama inaitwa. Nikaanzisha pale huduma. Nianzisha pale huduma, mambo bado yakawa ni mazito sana, yani hayaeleweki. Yani unashindwa unafanyaje, yani haupati mpenyo. Basi nikawa nimetulia, nikarudi Mbeya sasa. Yani hapo nikaprove kwamba kuna hali ya kushindwa tayari, naona mambo kama yameshindikana. Japokuwa nilikuwa naamini katika ndoto yangu kwamba mimi nimeitwa kumtumikia Mungu. Japokuwa wazazi sasa inafika sehemu wanakwambia mbona fulani anafanya kazi, mbona fulani. Na sio kwamba kazi hazikuwepo, kazi mimi zilikuwepo, lakini ujue kuna kitu tunaita wito, wito wa kweli wa Mungu. Ukiwa nao Mungu akisema lazima umtumikie, utamtumikia, haijalishi umesoma kiasi gani. Basi nikiwa Mbeya siku moja, kama nipo kitandani nimelala, ni kama napitia maono sasa, naona mtu mmoja ananiambia nikupeleke, ni ndugu yangu ananiambia nikupeleke ambapo wachungaji wenzako wanapata mali na utajiri na nguvu. Nikamwambia nipeleke nipaone. Tukaenda, jengo lilikuwa zuri sana. Tukifika kwenye hilo jengo nikaambiwa unatakiwa uvue nguo ndio uingie. Sasa mimi nivue nguo wakati naona kuna kina dada wapi reception pale. Yule mama akasema, huyu angejua, hebu mfungulie aone kwamba kuna watu zaidi yake. Akafungua, nikaona watu ambao nawajua na wanamtumikia Mungu. Wamefunga vitaulo, wengine wamevaa nguo za ndani, vifua viko nje. Nilivyochungulia hivi nilikimbia, wakaanza kunikimbiza, nikimbiza, nikimbiza. Nashtuka kwenye yale maono. Niliugua siku 5, sina nguvu za kuweza kuamka kitandani. Lakini namshukuru Mungu akaja kuniponya. Lakini hayo yote mimi sikujua kama bado hawa watu wananifuatilia. Tukaenda sasa, nikawa nimehama tena, nimerudi nikaja Kinyerezi pale. Siku moja nikiwa pale nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu, nikapigiwa simu akaniambia, mtumishi, tumepata namba yako kwenye mtandao. Tuna mgonjwa yuko serious, wapi Makumbusho? Sehemu gani? Millennium Tower. Okay sawa, utatukuta hapo, tutakupeleka. Nikamwambia mimi sina hata shilingi 100 ya kwamba nichukue bodaboda. Sawa, usijali, usijali, wewe tuchukua shilingi ngapi? Nikamwambia bodaboda 10,000, twende. Tukaenda, tukafika pale Millennium Tower. Napigia simu, anambia sisi ili gari lilopaki ili njoo hapo. Kaenda pale. Kufika pale nikamkuta dereva. Lakini upande wa dereva kushoto kuna begi ila halijafunguliwa. Wakati naongea na dereva nikaona anambia, fungua. Akafungua. Akasema ngoja nifungue, akafungua. Alipofungua naona noti dola zimejaa. Akaniambia mzigo wako. Nikamwambia mzigo wangu nani? Nimefanyia nini? Sasa kabla, yani kama vile akili inazunguka hivi, hawa ni au ndo wale wale.
Kasikia yule jamaa wangu ambaye kipindi kile alinialika Dar es Salaam, ambaye akisema nitakuua. Nikasikia mtu anacheka nyuma ya gari kule, siti za nyuma. Kaka, mbona unakuwa mgumu? Akamwambia kumbe ni wewe. Akamwambia bwana muongezee begi lingine, kwa sababu alikuwa huku nyuma alikuwa amekaa na mabegi mawili. Sema chukua mabegi matatu ya kwako, tutaongea. Ushinde umaskini. Nikamwambia siwezi kupokea hizo pesa. Nikaondoka pale, naenda kupanda pikipiki. Alipokuwa amepaki yule bodaboda, gari kaja mbele kama likamzuia. Ila bodaboda akapenya pembeni, tukaondoka. Tulipofika nyumbani, bodaboda akamwambia mimi sina hela ya kukulipa. Nikamueleza hali halisi, kitu gani kimetokea. Yule bodaboda kunidai, alisema kuanzia leo naanza kusali. Tukakaa pale nikatulia. Sasa mwaka jana nikasema hapana, ngoja niende ndani ndani huko nijifiche Chanika. Ndio nikaanzisha kanisa, ilikuwa tarehe 10. Wakati nimeanza pale, of course mazingira yalikuwa mabaya sana, kwa sababu ujue hakuna duniani hakuna jambo rahisi. Unavyoona mtu amefanikiwa ana siri, kuna sehemu amepita, kuna sehemu ametoka, kuna vitu amevishinda. Nikaanzisha kule, mambo ya kuwa rahisi. Nilikuwa na speaker moja na mixer na mic, tukaanza kufanya ibada pale. Ilivyofika Jumamosi, Jumapili yake ilikuwa ni siku ya kufunga mwaka. Usiku nimetoka kwenye maombi, kama mtu ananitokea ananiambia, sasa mara zote tumekutafuta unakataa, lakini tunahakikisha kwamba hautafanikiwa, tunaunguza vyombo vyako. Mimi nilivyoamka asubuhi nikaenda kanisani, nikafunga ako kaspika na nini ile, natafakari kama nakumbuka nilichokiona pale pale, vyombo vikatoka moshi,
Kwa maana ya kuungua, Kama vile ambavyo ulikuwa Umeona.
vikaungua. nimeona. Yani havikuungua kawaida kwamba labda vimekata, yani moshi kabisa, unaona kuna vinanuka. Kata kata umeme, kata, kwa sababu nilikuwa lazima umeme dukani. Kata kata kata, tukakata pale. Jioni Jumamosi sasa ndo siku ya kufunga mwaka, nikapigiwa simu. Simu namba, hii namba hazieleweki, sita, yani hazieleweki, yani si, yani sio namba ya kawaida. Pigiwa simu nikaambiwa sasa wewe ingia 2024 kibabe. Ingia 2024 ukiwa tajiri, tajiri mtoto. Shawishi nikamwambia ni hamtaniweza hata siku moja. Siko tayari kufanya hivyo vitu. Unaona? Basi nikakata ile simu na zile namba nikaziblock. Ndio sasa tukaingia mwaka mpya ambao ni 2024. Alikuwa rafiki yangu mmoja akaniambia sasa haya mambo bora ukashare na watu, kwa sababu kuna watu pia ujue si kila imani unayoiona ni imani, bali lazima watu wapate namna ya kujifunza. Kuna vitu vingi vinaendelea kwenye nyakati hizi za mwisho. Kwa hiyo kuanzia hapo nimefanya interview sehemu fulani na sehemu fulani, sehemu fulani, watu wakawa wanakuja wananisimulia kwamba ulichokisema hata sisi tumekutana nacho sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa mfano, nitatoa mfano lakini nitahifadhi majina. Kuna mtu mmoja alitokea hapo anafanya anabucha hapo mawasiliano ndani. Alikuwa na matatizo toka 95. Ni baba, ni mtu mzima, anakaribia miaka 57. Sasa alivyoenda kwa mtu wa Mungu mmoja, nabii mmoja, akamwambia shida zako natakiwa ulete pesa yako yote. Ikumbukwe ndani alikuwa na milioni 9, ila pesa yake ilikuwa ni milioni 6, milioni 5, milioni 4 ya kijana ambaye amepanga naye jirani, anamwamini kama mtu ambaye ametoka naye kijiji kimoja. Kaipeleka ile pesa ili aombewe apone. Lakini alipoifikisha ameshamkabidhi, imepita kama dakika moja, ni kama ufahamu wake ukafanyaje? Ukamrudia, akaanza kumwambia bwana, naomba pesa yangu. Yule jamaa kabebwa nje na mabodyguard, katupwa nje. Kaenda polisi, polisi wakamwambia hatuna namna, kwa sababu umeshatoa kama sadaka, hakuna kesi ya namna hiyo. Hajakufuata nyumbani. Kwa hiyo ziko kesi nyingi za namna hiyo. Kwa hiyo lazima watu wawe macho katika nyakati hizi. Si kila imani ni ya kukimbilia, kwa sababu pengine wanadhani wanamwabudu Mungu ila sio Mungu wa kweli. Kwa hiyo tuko pale tunaendelea Chanika, na Mungu kwa kweli tunaendelea kumuona na anaendelea kutenda mambo makubwa.
Pole sana Pastor Philipo.
Asante sana.
Na hongera kwa kuendelea kutangaza jina la Mungu.
Ndio.
Lakini natamani kufahamu kipindi chote unapata matatizo ya namna hiyo, uliwashirikisha wazazi?
Yes, wanajua.
Na walikuwa wakisemaje?
Kati ya kitu ambacho kilikuwa kikiwapa changamoto mpaka wanafika sehemu wanasema, kwa sababu toka mwanzo unajua hakuna mzazi anayeweza kumsomesha mtoto, amewekeza kwa mtoto. Umesoma afu umesoma kwa gharama, umesoma labda shule za gharama na nini na nini, afu unamaliza chuo unasema nimeitwa. Nimeitwa, unaenda kuanza tu huduma. Hakuna mzazi ambaye anaweza kukuelewa, ni wachache sana. Kwa hiyo toka mwanzo tulikuwa kama tunavutana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini hayo yalipotokea, niliambiwa kuwa makini sana, kwa sababu mwisho wa siku usije ukatutoa hata sisi kafara. Hata wao walikuwa wanaogopa kwamba nisije nikafanya labda nikashawishika kwa sababu ya maisha magumu, nikakuta nimeingia kule afu nikaleta madhara kwenye familia.
Vipi wewe, umeoa, una watoto?
Yeah, of course nimeoa, nina mke na mtoto mmoja.
Mkeo anasemaje kutokana na hayo mazonge ambayo yashakukuta kwenye karia yako ya kiroho?
Mke wangu yuko imara, kwa sababu aya ya kwanza wakati ninaitwa Dar es Salaam nilikuwa sijaoa. Ila ya pili naugua mpaka nataka kufa na nini, yote hayo nilikuwa naye tayari. Of course ni mtu imara ambaye hatikisiki sana, ni mtu ambaye ni imara, anajua mambo ya kiroho. Kwa hiyo niko naye na tunaendelea kupambana.
Neno lako la mwisho kabisa kwa jamii wanaokutazama sasa hivi kupitia kipindi cha Container ni lipi, mtumishi Philipo?
Ni kwamba tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi za uhalali huku tukimtegemea Mungu, tukimtafuta Mungu, na tusitamani mafanikio ya haraka, kwa sababu kuna watu ambao wameingia kwenye matatizo leo kwa sababu ya kutaka vitu vya haraka sana. Labda tu niseme neno moja wakati namaliza, kwa sababu sio siri, maana pia ipo YouTube kwangu kule. Binti mmoja alikuja kutoka Bagamoyo, yeye Muislamu, anaitwa Mariam. Ukiingia YouTube utaona ushuhuda mrefu sana. Yani unadhani alikutana na mauzauza ya kwangu ni cha mtoto. Kwa sababu hata tukimaliza nitakuonyesha hata kitambulisho chake. Alinitumia kitambulisho ambacho tayari alikuwa ameshapewa mpaka na kitambulisho cha wanachama. Alikutana na matatizo mengi sana, lakini yote ilitokana na kwamba alikuwa tayari aliingia, alafu walivodai vitu fulani akaona hawezi, akataka kutoka. Haikuwa rahisi kutoka. Mimi ndio nilimsaidia kumwombea. Mungu alinipa hiyo neema, nikamwombea, akawa hawamfuatilii tena na akaamua tu kuokoka. Kwa hiyo tusipende mambo ya haraka. Tuvumilie, uvumilivu wakati wote tukipambana. Mimi naamini kila mtu ana siku yake ya Mungu kuonekana kwenye maisha yake, ya kumbariki na kumuinua katika kile anachokifanya. Lakini pia wakitaka kujua hiki ambacho nakizungumza, wanaweza wakanifollow kwenye YouTube kwa jina la Pastor Philipo TV, lakini Facebook Philipo Rwendera Gregory, Instagram hivyo hivyo na TikTok hivyo hivyo. Wataweza kupata shuhuda mbalimbali na jinsi Mungu anavyozidi kuwasaidia watu, na nawakaribisha watu Chanika wote ambao wenye shida na matatizo. Mimi sionani na watu kwa pesa wala siombei watu kwa hela, ila naombea watu kwa kadri Mungu anavyonielekeza. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa Container, umesikia container lilivyokuwa likifunguliwa na mzigo uliokuwa ndani ya container umeshushwa, na sasa tunalifunga container kwa ajili ya kuweza kulishusha container jingine. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, na kama una story yako basi unaweza kulicheki kwenye namba yangu ya 0674883067. Niambie kwenye container lako kuna mzigo gani ambao unataka kujua tufungulia. Asante kwa production, watu wangu wa nguvu wote ambao wamesimamia. Wakati mwingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.